Niruhusu nitoe ufafanuzi kwa jambo moja limejitokeza jana, alafu nitazungumza habari ya jambo la kusini. Ndugu zangu, jana Rais Magufuli katika mkutano wake wa Hai, jimbo la Hai, mkoa wa Kilimanjaro, katika maneno mengi aliyosema, kasema hivi kuhusu mie, kasema msichague mtu ambaye yeye na mke wake wana tiketi ya ndege ya kuondoka nchini baada ya uchaguzi. Mnanipata? Manake wamekuwa wanasema sema hii, huyu atakimbia nchi, huyu ana tiketi tayari. Mnanipata? Sasa walikuwa wanasema wapambe, jana kaisema bwana mkubwa mwenyewe, na kwa sababu ameisema bwana mkubwa mwenyewe lazima aajibiwe, na namjibu. Kama angesema wale wajinga wajinga anaowatuma wale kina Msiba, wala nisingehangaika kujibu hao wajinga wajinga. Kwa sababu ameyasema yeye, naomba nimjibu. Ndugu zangu wa Lindi na ndugu zangu wa Tanzania, kwa sababu mkutano huu unafuatiliwa kila mahali ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Ni kweli mimi nina tiketi ya kusafiri kwenda Ubelgiji tarehe 18 ya mwezi wa 12 ya mwaka huu, tarehe 18 ya Disemba ya mwaka huu, na serikali wanafahamu, kwa nitapandia Dar es Salaam, kwa hiyo wanajua sawa. Sasa kwa nini nina tiketi ya kusafiri Ulaya? Mnafahamu na dunia nzima inafahamu. Mwezi wa 9 mwaka 2017 nilipigwa risasi nyingi sana, mnafahamu. Sasa ile siku niliyopigwa risasi tarehe 7 Septemba, Rais Magufuli alikuwa anapokea taarifa ya kamati ya bunge ya kuchunguza masuala ya madini. Kwa kulikuwa na mkutano mkubwa Ikulu ulitangazwa kwenye televisheni, na alipohutubia kwenye televisheni live, Rais Magufuli alisema sana kuhusu wale waliokuwa wanampinga kwenye masuala yake ya madini. Aliwasema sana. Mimi ndio nilikuwa wa kwanza na nilikuwa mpinzani wake mkubwa bungeni kwenye kukamata mali za makampuni ya madini. Mnanipata? Na nilisema unaliingiza taifa letu kwenye matatizo makubwa, kwenye migogoro ambayo itatuumiza kama nchi, na huwezi ukakamata mali za watu wanazozimiliki kwa mujibu wa sheria za Tanzania. Walipingana naye moja kwa moja, moja kwa moja. Sasa wakati anazungumza akasema hivi kuhusu wale wanaompinga, alisema ni wasaliti. Akasema, anasema kuhusu maaskari, anasema nyie askari mnajua wasaliti huwa wanafanywaje vitani. Mkiwa vitani halafu kuna msaliti, mnajua huwa wanafanywaje. Hawa wasaliti, tuko kwenye vita ya uchumi, alisema hivi, tuko kwenye vita ya uchumi. Hawa wasaliti, akatumia maneno ya Kiingereza, hawa wasaliti They do not deserve to survive. Maana yake hawa wasaliti hawastahili kuishi, hawastahili kuishi. Dar es Salaam ilikuwa majira ya saa 5 hivi, saa 7 mchana nikamiminiwa risasi mlizozisikia. Mnanifahamu? Mnajua nikakimbizwa Nairobi, nikakaa miezi 4 hospitalini Nairobi, na baadaye nikapelekwa Ubelgiji ambako nimekaa mpaka niliporudi mwezi wa 7 wa mwaka huu kwa matibabu. Kukawa na mgogoro sana juu ya matibabu yangu. Kumbuka nimeshambuliwa nikiwa bungeni, nikiwa kazini, nimeshambuliwa ndani ya makazi ya viongozi. Nilikuwa kiongozi bungeni, mnadhimu mkuu wa kambi rasmi ya upinzani. Nimepigwa ndani ya makazi ya viongozi, nikanyimwa matibabu. Katika mgogoro wa nitibiwe au nisitibiwe, nikaandikiwa barua na katibu wa bunge Stephen Kagaigai anaitwa. Nimelazwa Ulaya. Stephen Kagaigai akaandika barua kunifuata Ulaya, Ubelgiji, ambayo ilisema wewe huwezi ukatibiwa na bunge kwa sababu rais hajaidhinisha fedha kwa ajili ya matibabu yako. Mnanifahamu? Rais hajaidhinisha fedha kwa ajili ya matibabu yako. Sasa ndugu zangu wa Lindi, mie ni mwanasheria, mnafahamu lile bunge linaendeshwa kwa sheria, na sheria yenyewe inaitwa sheria ya uendeshaji wa bunge. Inasema mbunge akiumwa anatibiwa ndani au nje na bunge. Hakuna cha rais kuidhinisha malipo, hakuna cha rais, haingii. Lakini kwa sababu wanaompinga Magufuli hawastahili kuishi, Stephen Kagaigai, katibu wa bunge, akaniandikia kuniambia rais hajaidhinisha matibabu. Kwa hiyo sikupata hata senti 10 ya fedha ya umma kunitibu, pamoja na kwamba niliumia nikiwa kazini bungeni. Nimetibiwa kwa sababu ya misaada yenu Watanzania na wasiokuwa Watanzania. Nimechangiwa na watu mbalimbali duniani, nimetibiwa. Nimetibiwa Ulaya. Nimekaa Ulaya mwaka na nusu, miaka 2 na nusu. Sasa wakati nakuja hivi, daktari wangu akaniambia nataka tarehe 20 Desemba urudi nije niangalie hiyo miguu yako na huo mkono wangu wako. Mkono wangu hau, hapa ndio mwisho hapo, na mguu ndio huo. Kwa hiyo naenda kwenu tarehe 20 ya Desemba urudi tuje tukuchunguze. Ndio sababu nina tiketi ya nini? Ya ndege ya tarehe 18 Desemba. Sasa rais anasema
Nakutumia sasa.
atakimbia huyu. Kama ningekuwa kukimbia baada ya marisasi yote yale ningerudi.
Sawa.
Ningerudi watu wa Lindi. Wale walionipiga marisasi yote yale kwa amri ya Magufuli. Sasa tunajua mengi sana. Kwa amri ya Magufuli. Nilipigwa kwa amri ya Magufuli. Sasa ningekuwa wa kuogopa nisingerudi. Niliacha makesi hapa kibao, si mnafahamu? Na makesi 6. Ningekuwa naogopa kufungwa nisingerudi. Ningekuwa naogopa chochote nisingerudi. Lakini madaktari wangu waliponiambia sasa unaweza kwenda, nikawauliza naweza kufanya kampeni? Ndio, unaweza.
Ila urudi mwezi wa 12 tuje tuangalie hiyo miguu.